Kwa upande wangu nashukuru, naona ni jambo la heshima kwanza, sababu tupo wengi, lakini ameona kuna kitu naweza nikampatia kwenye mechi, kwa sababu sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo kwa upande wetu tunaitolea macho. Japo sijui wenzetu, ila sisi kwetu tunaitolea macho kwa sababu hamna mechi rahisi au hamna mechi ambayo tuseme nyepesi. Mechi zote ngumu na kila mechi ni mechi kama fainali.
Unadhani labda kwa kikosi chenu na dhidi ya kikosi cha Samatta mtaweza kutoka na matokeo, kwa sababu msimu wa mwaka jana mliweza kupoteza?
Kwa jinsi unavyotuangalia kwa hii timu yetu, wewe unaonaje kwanza?
Mimi nikitazama naona kwamba nyinyi ni vijana wengi, lakini mnawezekana mkazidiwa katika uzoefu.
Basi kwa sababu mpira sio mchezo wa maneno, watu waje Taifa kwa wingi, waje washuhudie kitu gani ambacho tunakifanya sisi vijana ambao tunaonekana vijana afu tunaweza tukambwela kidogo.
Wakati unatoka Simba ulikuwa na fans wengi sana wa Simba. Unaweza kuwaambia labda nini mashabiki ili waweze kuja kwa wingi kesho kwa ajili ya kukushuhudia wewe kwanza?
Hii sio mechi ya Simba wala sio mechi ya Yanga, hii ni mechi ambayo ya timu Kiba, timu Samatta. Kwa hiyo ule Usimba na Uyanga umewekwa, na ndio maana unaona wachezaji tumechanganyika. Niko na Feisal wa Yanga, mimi nilikuwa Simba, sasa hivi niko timu nyingine. Kwa hiyo hizi ni mechi kama vile, yani kama vile tuseme bonanza lakini lenye ushindani, timu mchanganyiko. Kwa hiyo haina timu si Simba wala Yanga wala Mtibwa wala nini. Hii ni timu ya Samatta, timu Kiba.
Watanzania wangependa kufahamu maisha yako labda ya Misri, maanake umebahatika kupata nafasi ya kucheza soka la kulipwa.
Sasa hiyo hii kwa sababu sasa hivi tupo kwenye kazi nyingine, hayo ya Misri ya wapi, ngoja tuweke pembeni kwanza tumalize hii kazi ambayo ilotuleta hapa kwa siku hizi mbili tatu, alafu baada ya hapo tukishakuwa sasa tofauti na hapa tutaulizana maswali haya.
Shukrani sana. Feisal, labda wewe kwa upande wako unajisikiaje kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamepewa nafasi ya kucheza mechi hii ya hisani?
Naam. Mimi najisikia faraja, tunajisikia faraja kwa sababu ndio kwanza mara yangu ya mwanzo, kwa hiyo hii mechi si ndogo, mechi kubwa. Kwa hiyo wapenzi wa Kiba yani watarajie mazuri.
Ndio.
Umeona?
Kwa hiyo unajisikiaje labda kukutana na baadhi ya wachezaji masini ambao labda wanacheza katika Simba, wengine wanacheza labda Azam, wengine wanacheza nje ya nchi, lakini umekutana nao pamoja na mmeweza kujoin katika mechi kama hii?
Najisikia faraja tu kwa sababu sote ni maplayer, au sio? Kuna kila mmoja na uwezo wake tofauti. Kwa hiyo najisikia vizuri, najisikia kufurahi na wenzangu wengine masini kama hivyo nilivyosema, wanajua sana mpira, wengine wametoka nchi za mbali wamekuja kucheza Tanzania. Kwa hiyo tumejumuika kwa sababu ya kutekeleza ile jambo la Team Kiba, Team Samatta. Kwa hiyo watu watarajie mazuri tu.
Waambie neno lolote mashabiki wako ambao wanakutazama hivi sasa ili waweze kuja kwa wingi katika siku ya kesho, kwa sababu mechi hii ni maalum kwa ajili ya kuchangia watu wenye mahitaji maalum.
Washabiki wangu kesho kwanza jitokeze kwa wingi kwa sababu mechi si ndogo, na pia katika mechi hii watarajie makubwa zaidi. Yani kifupi, yani watarajie makubwa zaidi, yes. Kwa sababu mechi ya kesho tunafurahi na pia baadhi ya vitu vitakuwa vinapatikana pale, kwa hiyo watarajie mazuri tu.
Kwa kesho utaonyesha vitu vyako vile vya Zidane.
Kweli kweli tena, yani waje kwa wingi ndio utaona hayo mambo.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo, utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.